Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Bismillahi samiul alim minash shaitani rajim. Allahumma inni as'aluka bi'azamati bismillahi rahmani rahim wa bikamali bismillahi rahmani rahim wa bijalali bismillahi rahmani rahim wa biqudrati bismillahi rahmani rahim wa binuri bismillahi rahmani rahim wa bil'izzati bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina wa shafina maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi. Tunatoa dua ambayo ni muhimu sana sana kwa watu wenye maradhi, wasomewe dua hii. Watu biashara zilizofungwa wasome dua hii katika maduka yao, magenge yao, katika shughuli zao za kibiashara. Wasome majina ya Mwenyezi Mungu haya 99. Utaratibu wake uko kama ufuatavyo. Watu wengi tunajua Ayati Kursi na Qul huwallah. Mtu atapata udhu wake uliokamilika, atakaa katika mswala, ataswali rakaa mbili salatul haja. Baada hapo ataelekea kibla, ataanza kusoma as'aluka ya man huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa anta ya Allah. Hapo atasoma Ayati Kursi tatu na Qul huwallahu tatu. Ataanza tena as'aluka ya man huwa Allahu alladhi la ilaha illa anta ya Rahman. Atasoma Ayati Kursi tatu na Qul huwallahu tatu. Ataanzia nas'aluka ya man huwa Allahu alladhi la ilaha illa anta ya Rahim. Atasoma Ayati Kursi tatu, Qul huwallahu tatu. As'aluka ya man huwa Allahu alladhi la ilaha illa anta ya Maliku. Atasoma Ayati Kursi tatu, Qul huwallahu tatu, mpaka atamaliza majina yote ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo, kila baada ya jina moja unaanza mwanzo, lakini unasoma kila jina kati ya jina jina unasoma Ayati Kursi tatu na Qul huwallahu tatu, unakwenda mpaka jina la mwisho As-Sabur. Baada pale unainua mikono unatiania, ya Rabbi, ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu, biashara yangu hii, e Mwenyezi Mungu, duka langu hili, e Mwenyezi Mungu, genge langu hili, e Mwenyezi Mungu. Kila sehemu uliosomea ile dua hii, wanasema kwamba mtu hawezi kufanya siri hii akasoma majina Mwenyezi Mungu na ndani yake kila baada ya jina akaweka Ayati Kursi, basi Mwenyezi Mungu biashara hiyo itanyoreka. Na baadhi ya maelezo yanasema kwamba wakati unaposoma dua hii ya Asmaul Husna, weka beseni la maji pale. Baada ya yale maji utaoga mwenyewe na utanyunyuzia sehemu yako ya biashara. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, insha Allah jambo litakuwa vizuri. Kama wateja wapo basi watakuja, kama kuna maradhi basi Mwenyezi Mungu atatibu maradhi. Wabillahi tawfiq. Hadha, assalamu alaykum.